Pita, Pita, achana yeye, Pita.
Sinakwambia huku ni wendawazimu wanakaa. These are mad people including you.
We, nani?
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Pita, achana yeye, Pita. Pita, achana, Pita, achana yeye.
Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Ona. Unaona
Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Naona?
Guy. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Samaritan. Ndatinda ngĩgũthaitha. Ũgũtinda ũnyuĩte maĩ mũthenya mũgima.
Ah, maisha ni maadhira hiyo ni venye nimemaliza. Mimi napenda tu kunywa kunywa maji tu.
Lakini kuna nyuki, kuna jua.
Hey, sola nayo ni mingi.
Si unasikia vile jua?
We. Lakini ukiona kukinini hivi, mvua iko karibu kuanguka.
We, vile ulituacha. Mimi niwataka kupigia simu. Nikwambia we kuja unisaidie juu msichana amezidi. Alianza tu kukaa ni kama fani fani fani. Ni kama anajiongelesha. Mpaka tunamwambia na Wairimu endo kaoge. Wairimu. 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 Haya. Wairimu nitakuwa nakuita mara tatu na kuna mgeni.
Pengine ni earphones.
Earphones nini? Njeri alioga? Na huku sema hajaoga.
Niliona anasumbua mimi nikamwacha.
Sasa unasikia mambo.
Shida ni nini kwani?
Mimi nakwambia kutoka muende alianza tu kusema anafikiria ati ni nini hiyo mnasema mimi, alianza tu peke yake kuniambia, "Mam, mbona mko mnasema mimi ni mrogi?" Nikamwambia tu kusema wewe ni mrogi. At the end of the day si turudi tukasikia mambo yote ile tuliambiwa na Samaritan. Ndio sasa hiyo ndio ilikuwa, unajua mara ya kwanza mimi nilistuka. Jina urogi na uganga kwa hii nyumba imetoka wapi? Sasa ndio tulikuambia, lakini sasa nakwambia alileta shida. Akakaa ni kama mimi mpaka asubuhi leo sijamuongelesha. Dada yake ndiye ameshinda na yeye, wamesukumana. Mimi nikiwa huko kwa kuku.
Kulala na yeye akanifukuza.
Hukulala kwa bedroom yako? Sasa mimi nauliza huyu ako wapi? Ati ako na huko kwa kuku. Anafanya nini? Ati namfungia bedroom, anatoka mbio anaenda kwa kuku. Sasa sijui nitafanya nini.
So anakuanga kwa kuku. Okay, mlikuwa mnaniita kwa nini? Juu mimi jana venye nilikuwa nimesema ndakuja. Nilikuwa nimesema ndakuja na kuna mtu ambaye nilikuwa nimesema ndawaletea. Nyinyi mkaniambia kuna venye mtajishughulisha. So mimi nilikuwa nakuja venye uliniita ndio niweze kujua how she's doing na mambo inaendeleaje. So nafika tena mnaniambia nikule sijui githeri.
Unajua mgeni, huwezi angalia tu mgeni hivyo. Hata najua nyinyi wanaume mnajua kujipanga, pengine ulijua wacha ukule na huko. Na pengine hutaki githeri.
Si Unajua kuna kazi. Mtu anaangalianga status ya kazi. We value work more than anything else. Unaona? So sikuwa nataka kuja hapa nianze kuwasumbua ati tunakula.
By the way tumeteseka huku. Lakini sisi tuko sawa vile ulituacha. Hata nilipigia dada yangu. Nikamwambia Njeri ako huku na asikii vizuri, anatusumbua sana. Akaniuliza ni nini?
So ulikuwa umeniambia ako huku tena? Dadako ulikuwa umeniambia ako.
Atakuja.
Oh.
Dada yangu tu ako around. Atakuja. Juu alikuwa ameniambia ni nini hiyo unaniambia? Wacha nikuje karibu. So nikamwambia kuja, hata niko na mgeni, utakuja umuone. Ndio tujue at least tutafanya nini huyo mtoto. Juu mambo ingine ikitendeka, unaweza kosa kuambia dada yako.
Hauwezi.
Huwezi kosa kuambia dada yako juu mambo ikilipuka bado ataanza kusema mimi ndio sikusema. So akaniambia atakuja.
Now that you ulijua ukweli yote jana, ulichukulia aje? Because I know that wewe ni mtu ambaye uko learned.
Mimi niliona hii mambo, kuna unajua huwezi bishana kwa sababu huyu msichana hiyo uganga ni kama ilimuingia. Lakini ile kitu mimi najua, hakuna kitu mimi naamini ya uganga. Hiyo uganga yeye anaiamini ni kama by the way, kulingana na vile amelala akipiga manduru. Ai.
Hivyo anapiga manduru na nini? Obvious kuna kitu demonic imeingia ndani yake.
Vile alinigwara mama.
Sasa wewe nilikwambia ulale bedroom yako, ulikuwa unaenda kufanya nini huko?
Najaribu kukuambia lakini unanisikiza.
Nilikwambia uende bedroom yako.
Kwani how serious is it? Kwani anapigana? Anapigana?
He? Sina kwambia tunampeleka kwa bedroom anakimbia kwa chakula. Na tunashindwa.
Na nyinyi, okay, what steps have you taken?
Mimi nikashindwa ni harufu ya chakula nasikia ama nini. Mimi sikutake any step kwa sababu nilipigia daktari. Nikauliza daktari, msichana wangu ako na shida. Ni kama mentally, juu kuambia daktari lazima ulete uiput hivyo. Anakula chakula ya kuku. Daktari akaniambia kukula kidogo haina effect sana, lakini msiwache akule sana, mjue solution ya kumsaidia asiendelee na hiyo mambo. So nikasikia at least niko settled kidogo. Ai, nikakaa tu nikaona hapana, acha nipigie dadangu. Sasa dadangu ndiye alikuja, vile daktari aliniambia si mbaya sana, nikajua acha nipigie dada. Sasa dadangu akaniambia hata ndo nimefurahi sana vile at least umekuja leo. Unajua sasa rafiki ni rafiki.
Ni kweli. We are still in tuko bado Laikipia.
Rafiki ni rafiki.
Na nilisema ndakaa hapo, hata nilikuwa nafikiria venye tuliongea jana, maybe ni stress ilikuwa inamsumbua.
Na lazima tuangaliane.
Nilikuwa nafikiria leo by the time that nakuja leo kila kitu itakuwa vizuri because kuna mtu anaongeanga unasikia umefunguka.
Mulipoenda alifunguka ndio, lakini Wairimu alijionea usiku. Wairimu alijionea
Vita.
Nilifungua mambo moja.
Aliweka, tukiweka chai akasema chai ipozwe, ipozwe, ipozwe. Dakika kidogo amefanya hivi kwa meza, amemwagilia Wairimu. Nikamuuliza ni niki? Ambia usiniongeleshe. Ulisema mimi ni mganga. Nilienda kwa warogi. Nikamwambia wacha kuweka hivyo Njeri. Wacha Mungu akuje akupiganie. Kwa sababu hiyo mambo kulingana na vile mliniambia ni mambo mimi siko najua. Sasa wacha nikwambie Sama. Mimi niliona watoto wangu, ule mwingine ni mlevi, ule mwingine hakujangi nyumbani, huyu naye ameruka kichwa. Huyu naye unamuona ile mambo alikuja na mimi hakuniambia, bado alikuwa amenificha. By the way, mimi sikatai wakinificha kwa sababu iko mambo itafanya nikuwe diabetes. Mimi sukari sitakangi kupandishwa pressure.
Kweli.
So hawakuniambia. Lakini sasa jana unaona mambo yote ilitoka. Sasa vijana wawili wamenisumbua hawa wote. Sasa kusema ukweli familia yangu inahitaji kuombewa. Inahitaji tu kuombewa.
Sasa Njeri mwenyewe ako wapi?
Ako na huko, sijui nikuoneshe.
Yeah, can I see? Can I see?
Uone vile anakaa.
Haya. Zenda ni uone.
Ametusumbua. Ametusumbua sana. Wewe una kazi yake.
Kwani kuna shida gani?
Kwani anakufanya ati tuende peke yetu?
Mami alinigwara, mimi simkaribii tena.
Kwa hivyo mimi utaniwachia mambo yote? Wairimu. Bado tushikanie mambo, unaniambia ati niende na je akienda aniumize na umelala hapa.
Okay.
Na ndio nilikwambia hizi kucha wacha nikwambie, nikikuwa nakwambia kitu mimi nitazikata. Nitazikata kata.
Si kwani you are not proud of your own sister?
Sasa ameanza kisirani kusema ati nikaone, ati yeye haoni. Sasa huyu na yeye mpaka unaona anafunga mlango ni kama anaogopa. Hebu kuja nikuoneshe kule yuko. Sasa kwa nini sikukuwekea slippers? Hey, vaa hizi.
Okay.
Vaa hizi. Ukuje pole pole. Utajikuta ukikula chakula ya kuku.
We.
Hebu kuja ujione. Je? Jerry, Jerry wako. Jerry, unamuona? Ndio huyo. Jerry tiga. No. Unajionea? Sasa hii ndio mambo. Kuna mtu anataka kukuongelesha Jerry. Kuna mtu anataka kukuongelesha.
Mama Brenda.
Sikia anakuita, sikia anakuita. Hebu leta hii chakula. Unaona? Unaona?
Mama Brenda.
Oi. Sasa hii ni mambo gani?
Kwani ni shida gani?
Si nimekuambia ile mambo niko nayo huku kwa hii boma. Sasa dada yangu atafika saa ngapi? Eh? Umejionea? Eh? Imagine.
Hebu nijaribu kuongea na yeye.
Hebu mpigie juu mimi hata mimi hebu ongea na yeye.
Hebu let me try to talk to her. Hebu nijaribu kuongea na yeye. Mama Brenda. Mama Brenda.
Mama Brenda. Ni nini mbaya Mama Brenda?
Hebu mguzaguze tuone.
Mama Brenda. Mama Brenda. Kwa nini unakula chakula ya kuku?
Mamu. Eyo Samantha.
Mama Brenda.
Samaritani nioka. Okire gukuona. Hebu muone ndio huyu, ndio huyu.
Mama Brenda. Mama Brenda. Unaweza achana na chakula ya kuku?
Atakurushia, si unaona amekataa kuachana na hiyo chakula. Sasa nimesema anakula sasa, nikiweka akichukua, hata sijaekea kuku.
Na amechukua hizi zote.
Sasa unajua huyo anti yake wanasikizana. Nataka nione kama atakuja wasikizane. Akubali kutuongelesha.
Sasa ananyang'anya kuku chakula, yeye anakula.
Ndio hiyo. Ndio hiyo anakula. Sasa mtu kama huyu nitafanya nini? Si unaona sasa inataka maombi.
Na alianza hii kitu lini?
Vile mlienda alianza tu kisirani usiku. Kisirani. Ona, ona, ona. Ona, ona, ona.
Hey.
Sasa hizi nikiweka hapa anakula. Nikiweka anakula.
Mama Brenda.
Ona, ona vile anafanya kuku.
Mama Brenda, sasa hii ni mambo gani? Mama Brenda.
Mamu. Umeona?
Mama Brenda.
Huyo anti yake sijui.
Kwani anasikia zikionja aje?
Ona. Mamu hizi. Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Unaona nikiwekea hapa ndani? Si unaona hizi vitu zote hazina chakula? Lakini sitaki ya unajua sasa nataka tu tutamshika, tumfunge na kamba. Kwa sababu sasa hawezi kula hii chakula. Daktari alisema isizidi kwa sababu si chakula ya binadamu, ni ya kuku. Halo? Halo?
Jerry. Jerry.
Kwani ni nini imemfanyikia huyu?
Huyu dada yangu anapiga. Sasa mimi nilienda kupiga yangu haina credit. Sijui kama amefika. Hebu nisaidie na simu yako tumpigie.
Shika.
Jerry.
Tani. Shika.
Umefika wapi?
Jerry.
Nimekungoja hata ule mgeni yako huku. Kuja tafadhali.
Mnyang'anye hizi.
Mama Brenda, nisaidie na hiyo.
Mvute.
Mama Brenda.
We, kuja haraka, si kuzuri. We, kuja, kuja, kuja. Juu hata sasa tunashindwa vile tutamfanya. Anakula hizi chakula sana.
He.
Mnyang'anye haki.
Sawa, tunakungoja. Kujeni haki.
Ametoka aje?
Haya. My dear. Ndio.
Jerry.
Sasa hii ni mambo gani? Unaona mambo ya Laikipia ile imeleta? Na unaona hiyo mambo nilimkataza. Mimi hii mambo ya huyo mwanaume ndio imeleta hii shida.
Mama Brenda, unaweza rudisha chakula ya kuku hapa?
Hiyo sasa hiyo hakuna kitu namwambia. Hiyo tumeongea kutoka asubuhi mpaka saa hizi.
Mama Brenda. Kwani anasikia chakula ya kuku ikitest aje? Na amekula kuanzia lini?
Mami kitu itamharibikia.
Tarehe bwana wako.
Jerry.
Leta njeri wangu. Sasa unaona? Mimi nakwambia huku kote kuna niuma.
Amefagia hii yote akakula hii?
Hata hizi anakula. Nadhani
Sasa si anaenda anaanza kukula hizo matakataka. Kwa elimu wewe nilikwambia usiache atoke kwa bedroom.
hata nimemfungia.
Alitokaje kwa bedroom akakuja hapa? Hapana, nilikwambia umemfungia uwe ni wa kufungiwa, si unafunga na nje. Sasa ona ile mambo anafanya. Ona.
Okay, niliwaambia it's always good to find a solution. Nyinyi mkaniambia mko na solution. Solution yake ni gani?
Huyu tunahitaji tu maombi kwanza.
Hii family kusema kweli.
Na sijui mliniambia mmejipanga.
Mimi nimeumia. Tumejipanga, mimi sijui dada yangu alikuwa aliniambia atakuja. Aliniambia kuna mama wanaomba naye. Wacha tuone. Juu sasa mimi nakwambia kabla ukuje. Ile stress nimekuwa nayo.
Na kwa nini mfungangi hiyo mlango?
Huyu ndio alifungua. Na nimekukataza, nilikukataza usifungulie. Kwa sasa ona kule aliingia amekataa.
Unajua tu anakaribia hapo ananigwaranisha.
Eh? Wewe unakaa usikizi wewe. Unisikizi na wacha nikwambie huyu mtoto akiumia, kwani unadharau dada yako?
Mama Brenda, unaweza weka hizo chakula za kuku kando.
Odi. Hey.
Ng'ang'ane, mwanaume na nguvu.
Oh. Umefika?
Lete hizi chakula. Lete. Mama Brenda, lete hizo chakula.
Hebu enda ufungulie anti yako amekuja. Acha ufunguliwe.
Lete hizo chakula. Lete hizo chakula.
Haya.
Mama Brenda, rudisha hizo chakula za kuku.
Twende. Aezi, nakwambia tumeng'ang'ana. Mimi huku ameniumiza mkono aje. Dada yangu amefika, twende tumuone.
Uliambiwaje kuhusu hizi chakula?
Niliambiwa hizi chakula asikule sana. Daktari aliniambia.
Na kama amefagia hizi zote hizi zenye ziko huku.
Sasa nitafanya nini? Huyu anahitaji sana, tunataka dada anti yangu, huyu anti yake wanasikizana sana. Wanasikizana sana na huyu. So nataka ndio nimemuita, akimsikia huyu atasikia vizuri. Akisikia huyu anti yake wanasikizana.
Na anakunywa maji, anakula alafu anakunywa hizi maji.
Maji ananiambia, unajua analetewa maji anatupa. Hiyo kitu iko wapi? Kuna ile kitu tulimpea maji na akatupa.
Mama Brenda, unaweza tupa hizi chakula za kuku ache kukula? Okay, ni Samaritan, ni mimi. It's your friend Samaritan. Rudisha hizi.
Dadangu amefika.
Na sasa hizi chakula unaziwekea chakula basi?
Siwezi weka kama ako hapa. Ndio nimengoja dadangu, ndio nikiweka anakula, nikiweka anakula. So nataka kabla dadangu akuje waongee. Juu sasa unaona nikiweka siuone anazinyang'anya.
Mkiweka tu anachukua zote anaweka hapa. Na sasa huyo dada yako ndio ako na solution.
Anazinyang'anya.
Because this is a matter of maybe achukuliwe, ang'ang'aniwe, apelekwe hospitali.
Maombi. Atapelekwa, lakini kwanza tuombe. Lazima unajua sasa ilikaa mapu usiku. Asubuhi dadangu akaniambia tu acha nitakuja. Wacha nikuje. Aliniambia wacha nikuje. So nikamwambia wewe kuja. Kuja kwanza kabla tuende hospitali.
Anazinyang'anya mpaka zenye zimeanguka.
Si umeona? Ile kianguka chini anachukua. Mimi na mambo niko nayo haki Mungu wangu.
Kai.
Sasa hii ni mambo gani haki hii dunia haki na nilimkataza mimi haki mambo ya Gitonga ndio imeletea mtoto wangu mambo za hiyo shamba. Hiyo shamba.
Na ameoga.
Nani hajaoga si alikataa, si ni vita anapigana. Sasa akipiga dada yake nani atamuosha? Mimi sina nguvu ya kumuosha. Sasa unaona hii mambo kusema kweli vile mlileta, si unaona ilizidi, ni kama kuna kitu inajulikana, imejulikana.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.